Baada ya kuwaza na kuwazua, niliamua kufanya maamuzi ya kwenda, japo kwa tahadhari kubwa sana. Hivi nikienda si atataka kunifanyia tabia mbaya kama siku ile? Nilijiuliza, ndipo nilipoamua kuchukua hatua. Nilifungua mlango wa friji, kisha nikatoa nyanya mbili ambazo zilikuwa zimeiva vizuri sana. Baada ya kuzitoa nilizisagasaga mpaka zikatengeneza kama mchuzi hivi ambao ulikuwa na rangi nyekundu. Baada ya kutengeneza mchanganyo huo, nilichukua nguo yangu ya ndani kisha nikailowanisha sehemu ya katikati, kisha nikalowanisha pedi yangu. Hapa nimemuweza, si anajifanya mjanja eh? Nilitamka huku nikiendelea na maandalizi. Mnamo mida ya saa 9:30, huku jua likiwa limepungua kwa mbali, nilifungua kipande cha Pampers kisha nikajifunga ili nisichafuke, kisha nikavaa nguo ya ndani safi. Kwa juu yake niliongeza pedi iliyokuwa na mchanganyo wa nyanya pamoja na chupi iliyokuwa nimeilowanisha sehemu ya katikati. Baada ya kumaliza, niliongeza skin tight kisha nikavaa sketi yangu. Nilionekana kama nimetuna hivi mpaka nikawa najishangaa mwenyewe, lakini sikuwa na namna. Muda si mrefu nilianza safari ya kuelekea kwa Dicky nikiwa kwenye bajaji, huku lengo langu kuu likiwa kupata ukweli juu ya Suzy. Mnamo saa 10:07 niliwasili kwa Dicky, lakini mlango ulikuwa umefungwa kwa ndani. Nilivua viatu vyangu kisha nikabisha hodi. Hodi, nilitamka huku nikigonga mlango taratibu. Karibu. Sauti ilisikika kwa ndani kisha mlango ukafunguliwa. Mboni za macho yangu zilikutana moja kwa moja na Dicky aliyekuwa kifua wazi huku akiwa amevalia pensi. Nilibaki nimesimama mlangoni kidogo, ndipo aliponiambia, karibu ndani. Asante, nilijiitikia kisha nikaingia ndani. Baada ya kuingia ndani, Dicky aliingiza viatu vyangu ndani kisha akafunga mlango. Ndipo nilipomuuliza, "Sorry, mbona umeingiza viatu vyangu ndani? Huwa kuna vibaka wanaweza kuvipitia." Niliitikia kisha nikaenda kukaa kwenye sofa la mtu mmoja lililokuwa pembeni kidogo. Mbona umekaa mbali kidogo? Aliniuliza. Nimechoka, nataka kupumzika kidogo. Oh, mzima lakini? Alitamka huku akiwa ananitazama usoni. Mzima japo sio sana, nilimjibu. Shida nini? Aliniuliza huku akitaka kunisogelea. Naumwa tumbo. Oh, pole. Tangu lini? Jana usiku. Ushatumia dawa? Hapana, litapona lenyewe tu. Wakati tunaendelea na maongezi, alinikwapua simu yangu kisha akakaa nayo kwenye sofa. Ndipo niliponyanyuka haraka ili asione picha zangu. Naomba simu yangu, nilitamka huku nikijaribu kumshika mkono. Niache basi niangalie picha zako. Hapana. Wakati tunazozana, nilijishtukia ameshanikumbatia kwenye sofa hilo, huku simu yangu akiweka mfukoni mwangu. Udhaifu wangu ulikuwa kwenye ziwa langu la kushoto, yaani aliponigusa hapo ndo nilijihisi kupagawa mwili mzima. Niache bwana, umeanza tabia zako mbaya, mimi naumwa, alitamka huku nikijaribu kumshika mikono yake. Babe, my kisura, kitunguu wangu, my kachumbari, nakupenda sana, alitamka. Mimi nakupenda sana tena zaidi ya asali, nilimwambia huku nikitabasamu. Leo nitaota sana kuambiwa kuwa napendwa, alitamka huku akitaka kuingiza mkono wake ndani ya sketi yangu. Jamani, kwani hujawahi ambiwa? Nilimuuliza. Kuambiwa ana mke mzuri kama wewe sijawahi. Aya bwana, mi naondoka, ushaniona. Jamani, afu hujala hata chipsi zako ulizoniagiza. Oh, afu nilitaka nikukumbushe maana nina njaa sijala. Muda huo huo nilianza kula chipsi yai pamoja na kuku aliyekuwa na kipimo kama nusu hivi. Nilikula mpaka nikajihisi furaha mwenyewe. Baada ya kumaliza kula, nilibanwa na haja ndogo. Ndipo nilipomwambia Dicky anifungulie mlango. Sorry, naomba nifungulie mlango niende bafuni. Sukuma mlango haujafungwa. Nilienda bafuni kisha nikajifunga kama kawaida na kurejea sebleni, kisha nikamwambia, sogea nikwage niondoke. Dicky alisogea kisha tukakumbatiana. Ndipo nami nilipoanza kuchezea mpini wake uliokuwa umekakamaa mithili ya ukuni wa porini. Dicky kwa mara ya kwanza alianza kupiga kelele kama za kinanda cha sauti ya nne. Ndipo nilipozidi kuuchezea mpaka nikamvuta glori zake mbili. Hapo ndo aliunguruma kama simba. Baada ya mungurumo huo nilimwachia kidogo, ndipo alipotaka kuweka mkono wake ndani ya sketi yangu. Babe, unachafuka, usiguse hapo, nilimtahadharisha kwa mshtuko. Eh, kwani kuna nini? Aliuliza kwa mshangao. Nipo period, afu damu zinatoka nyingi. Hilo tu, haina shida. Nilizani kuna kitu cha kustaajabisha. Kwa hiyo unataka kusemaje? Nilimuuliza kwa mshangao mkubwa huku nikiwa sijiamini. Yaani kuwa mwezini haina shida, maana sio ugonjwa. He, makubwa, nilimjibu huku kwa mbali nikiwa natetemeka. Licha ya kumwambia hivyo, Dicky aliendelea kunishikashika huku akitaka aingize mkono wake ndani ya sketi yangu. Babe, hivi uogopi? Nilimuuliza tena huku nikiwa natetemeka kwa mbali. Haina shida, tutaenda kuoga baby. Tumbo linaniuma afu damu zinatoka nyingi sana. Ebu tuone. Jamani, uone nini? Nilimuuliza kwa mshangao. Hizo damu. Baada ya kutamka hivyo, nilikaa kimya kidogo, kisha nikautoa ukiwa umeloa vitu kama damu hivi. Umeamini sasa? Da, Dicky alitamka huku akionyesha sura ya kukata tamaa. Mbona hivyo? Kwani nini? Sikujua kama uko hivi, lakini haina shida. Ndio hivyo babe, siku nyingine nitakuja. Sawa, hebu twende tukapumzike chumbani, maana hapa naona usingizi. Sawa babe, haina shida. Nilikubali maana nilijua hatanifanya chochote. Taratibu nilinyanyuka, kisha akanishika mkono wangu wa kushoto, kisha tukaongozana mpaka chumbani. Baada ya kufika chumbani, niliketi juu ya kitanda huku miguu yangu ikining'inia kwa chini. Ndipo aliponiambia, sorry, sogea hapa. Nitachafua mashuka babe. Haina shida, damu yako kwangu ni kama wine. Niliguna kisha nikasogea. Alinivutia upande wa ukutani kisha yeye akawa nyuma ya makalio yangu. Ndipo alipopitisha mkono wake ndani ya kwapa langu na kuanza kunishika maziwa yangu. Nilijisikia msisimko mkali sana mpaka nikatamani kupaa juu kama swala anayekimbizwa na simba, lakini nilijitahidi kutoonyesha hisia zangu. Aliendelea kufanya hivyo kwa muda kama dakika 8 hivi, ndipo nilipojikuta nimeloa kama nyimbo ya Harmonize.
Ndipo nilipoamua kumwambia, babe, unanichafua. Utaenda kuoga babe. Niachie basi nipumzike. Masikio yake ni kama hayakuwa yanasikia. Ndipo nilipomkuta tayari ashavua nguo zake zote na kubaki mtupu kama alivyozaliwa. Nilichungulia mara moja kisha nikajiuliza, ina maana Suzy ashawahi kuingiziwa hiki kitu? Sikupata jibu, huku nikijifanya kama sioni chochote. Nikiwa kama nimesinzia, ghafla alinishika kisha akataka kunilaza kifo cha mende, yaani kifua kinakuwa juu na kiuno kinakuwa chini. Unataka kufanya nini wakati nimekuambia nipo mwezini? Nilimuuliza tena. Wala usijali bebe, sifanyi chochote, alitamka kisha akaanza kunivua blausi yangu. Nilijisikia aibu kali sana huku nikijiona kama nipo mtupu mara baada ya mayai yangu mawili ya kifuani kubaki wazi. Aliweka mikono yake kisha akayakumbatia na kutengeneza kama uwazi fulani hivi, ndipo alipopitisha mpini wake katikati ya mayai yangu. Mama, mama, ha. Nilipiga kelele huku nikitupatupa miguu kama mbuzi anayetaka kukata roho, kutokana na mgusano ulioleta hisia kali sana ambazo zilinifanya nitake kumng'ata. Aliendelea kama dakika 5, ndipo nilipojikuta namkumbatia bila kujua, huku kwa mbali kijasho chembamba kikinitoka. Mwili wangu mzima ulianza kuniuma mpaka nikatamani kuongea siri zangu zote. Wakati nikiwa katika hali hiyo, nilistuka mkono wake mmoja wa kulia unagusa kwenye kitumbua changu kwa juu. Siku hiyo nilikuwa kwenye siku za hatari sana. Ndipo nilipojiuliza, hivi akinipa mimba itakuwaje? Na akigundua sipo mwezini itakuwaje? Ni maswali niliyojiuliza huku nikiwa na hema. Yes, nini kitaendelea katika chumba cha Dicky? Je, Kathy atatoka salama katika chumba hiko? Mwandishi na mtunzi ni Maclaulian, nami msimuliaji wako naitwa AJ. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata matukio na miendelezo ya simulizi hizi nzuri. Asante, mpaka wakati mwingine.